Jaa neema na rehema. Mwanao nimeshuka magotini pako jioni ya leo. Ninapiga magoti mbele ya watakatifu wako hawa ambao Mungu amekuja kukusikia jioni ya leo, ili wapate kusikia kile unenacho. Nami ninashuka chini ili Mungu upate kuinuliwa juu na watu wakujue kwamba wewe ni Mungu uliyeangikwa pale msalabani. Hakuna kama wewe Bwana aliyejitolea uhai wake kwa ajili ya wanadamu. Sisi ni nani hata tuseme? Baba, wewe pekee unajitetea kwa utatu wako mtakatifu, unasimama ili ufanye yale unayoyataka. Ni saa yako tena iliyowadia, naam, imekusudiwa ili kuleta uzima ndani ya nafsi iliyoumia, nafsi iliyokuwa imeinama, nafsi iliyochoka, nafsi iliyojikunja. Leo ninaachilia damu yako ihudumie watoto wako e Bwana, ihudumie vijana wa kiume na wa kike, ihudumie watoto, ihudumie akina mama walioko hapa Bwana, walio na majeraha muda mrefu, ndoa zao zinawasumbua, maisha yao hayaeleweki, wamelia muda mrefu lakini hawajapata majibu. Wengine wameambiwa wafanye vitu hata vyenyewe havitakiwi, lakini walipowasikia wanadamu, hakika tukajua ya kwamba wao wanawatii wanadamu. Leo tumekuja kwako Mungu, tunaomba hekima ishuke kwa ajili ya kutuamulia haya ambayo yameinuka, ili yasababishe maumivu ndani yetu. Bwana, wewe ni dawa tosha uliyesema njooni kwangu munywe. E Bwana, tumekuja tunywe jioni ya leo. Njoo Roho Mtakatifu tuguse, tugange mioyo yetu ili nasi tupate kupona, maana ukasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? E Bwana, wapo ambao hawana wokovu wamekuja kutega sikio lao. Wewe Mungu uliyepaza sauti kutoka katika kinywa cha mtumishi wako Yohana, hakika ukasema tengenezeni, nyosheni mapito, na leo nimekuja kama Yohana. E Mungu, naomba nyosha mapito ya watumishi wako katika siku ya leo, ili Mungu tukushuhudie katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe wewe Bwana, sisi tushuke chini. Uwe Mungu nasi tuwe wana. Njoo useme nasi, nasi tuseme na watoto wako. Nitumie kama farasi, e Mungu, yule ambaye hakika unampeleka kwa wakati wa vita. Yesu, naomba neema yako ikadhibitike juu yetu, tubariki wote, tuseme amen. Wote tuseme amen. Naomba kaatesheni vizuri sana. Kama uko mbali na mtu anakusemesha, mwambie sio wakati wa kusemeshwa sasa. Ni wakati wa kupokea kila ambacho nimekijia katika viwanja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumefika hapa, tumeendelea jioni, nikakufundisha juu ya habari ya kuwa na akili na juu ya kuwa na maarifa. Tumeendelea kwa muda mfupi sana, lakini nikawa nimetoa ahadi ambayo itaendelea katika siku ya leo. Natamani upate kitu hata kama ni muda mfupi sana, lakini kuna kitu utaokota katika jioni ya leo. Sema amina. Sema amina. Yawezekana umekata tamaa kwa muda mrefu, umeumia, watu wamekusemea maneno mabaya, wengine wakasema kwamba hauna Mungu. Sio shida, sio shida, ulikuwa ni wakati. Sema amina. Haleluya. Naomba kama hiyo meza, naomba hiyo meza hiyo. Naomba hiyo meza isogee hapo. Hiyo hicho tu, hiyo madhabahu isogee tu hapo. Itanisaidia kutunza kwa ajili ya kumbukumbu. Rabasabori kasandarabosi. Baba, pokea sifa na utukufu. Biblia iko pale kwa sababu Biblia tunazo nyingi. Kama una eneo la kuandika semina hii siku ya leo, unaweza kawa ni vizuri ukachukua daftari lako, ukachukua mtoto wako, ili upate kujifunza kile ambacho Roho asema na kanisa siku ya leo. Paulo anasema ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini kwa hivi leo nitawafundisha yale ambayo yanastahili kwa ajili yenu. Nasema kwamba jana kwamba kuna sifa.